Zawadi ya mshindi wa kwanza ni shilingi milioni 15 za Kitanzania. 10 milioni za Kitanzania zinaenda kwa mshindi wa pili na milioni 7 mshindi wa tatu. Naweza kushuhudia fujo za madereva, yote ni katika kuwania zawadi hizi ambazo ziliboreshwa, wakiitikia vyema kabisa initiative ambayo imefanyika kuanzia kwa Paul Christian Makonda akiwa ndiye muasisi wa mashindano haya. Colin Simonson huyo anaendelea kuonesha namna gani ambavyo hapaswi kuchukuliwa kwa wepesi hata kidogo. Msije mkadharau mkaona ni mtoto mkahisi hayawezi. Yaliyomo yamo humo. Huyo hapo huyo. Tena namna hiyo. Hapo vipi hapo? Ni kitu kizuri ambacho nakifanya huyu na ambacho kinamfanya endelee kuwa ndo hii race. Anaweza kucheza na chombo chake vizuri kabisa. Chombo kikimkaa anakirudi maya, akirudi anakikataa. Kufika katika kikwazo cha aina ile, anatumia ujuzi wa aina tofauti tofauti. Yule kapotea kwenye miti. Haya, anaendelea kuongeza kasi kwa ukubwa kabisa. Colin Simonson ameshazunguka wenzake takriban mara tatu hadi hivi sasa. Anaenda anawakuta, anaenda anawakuta, anaenda anawakuta. Haya, tuseme labda chombo chake ni chepesi sana kwamba kinapepea mithili ya kipepeo ama vipi? Tuseme ya kwamba chombo chake kina nguvu zaidi ya wenzake. Lakini yote kwa yote katika mashindano lazima apatikane namba 1, apatikane namba 2 na namba 3. Hutokea mara chache mno kupatikana washindi wawili ambao wamelingana katika kila kitu. Mara chache mno, ni nadra mno. Kwa rekodi zilivyo katika mzunguko huu wa fainali kategoria ya MX2, Colin Simonson anaonekana kuwa na asilimia nyingi zaidi za yeye kumaliza kama kinara wa mbio hizi, na ndiye huyo hapo anapigiwa makofi ya pongezi za dhati kabisa. Kazi aliyoifanya ni kubwa mno, na ndiye huyo taratibu anaweka chombo, anaonyesha mbwembwe, anapiga push up kwamba niko fiti, mimi ndo mimi, wamenishinda wote hawa. Na shangwe ambao unalisikia hapo, kwa sababu alichokifanya ni kikubwa sana. Lakini baada ya kumaliza akaweka chombo chini, piga push up kama 5,